Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa amesema mikataba yote ya kampuni zinazotoa huduma na wafanyabiashara kwenye viwanja vya ndege nchini itapitiwa upya ili kuiwezesha serikali kupata mapato stahiki yanayotokana na majengo na si kutegemea mapato ya abiria peke yake. Profesa Mbarawa ameeleza hayo alipopokea taarifa ya jopo la wataalamu 7 waliochunguza mikataba ya uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere, huku taarifa hiyo ikiwa na mapendekezo kwa serikali kutaka ifanye majadiliano ya marekebisho ya mikataba hiyo. Baada ya kupokea taarifa hiyo, Waziri Profesa Mbarawa amesisitiza kuwa mfanyabiashara atakayeshindwa kulipia kodi ajiondoe mwenyewe kabla hajafikishwa kwenye vyombo vya sheria. Temaluge Kasuga anasimulia zaidi.
Ni Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa, ambapo ametembelea katika eneo hili la sehemu ya tatu ya ujenzi wa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere. Na kwanza alianza kupokea taarifa ya timu ya wataalamu ambao hawa wamepewa jukumu la kupitia mikataba ya watoa huduma katika viwanja vya ndege nchini.
Nia si kwa dhulumu ama kufanya nini. Nia wao wanapata na sisi tunapata. That is bottom line tunataka. TM na mikataba mingi. Mimi mwenyewe kama waziri ni initiate mikataba 7 tu. Siwezi kwenda tena huko kwa sababu pana mtendaji, kuna board, kuna watu wengi. Kuna mikataba zaidi ya 100. Lazima hii yote muyapitie. Mnapitia, lakini sio mnanyanyasa watu. Hapana, au hawataki kama tuwafukuze. Isije ikachukuliwa hii kama chaka la kuwafukuza watu, hapana. Nia hawa ni Watanzania, wafanye kazi na wafanye biashara. Lakini na serikali lazima ipate value for money. Puma lazima aje kwenye meza. Wao ni sehemu ya serikali kwa sababu kuna hisa za serikali. Na isiwape excuse hiyo Puma, najua wako watu wataenda kuambia, isiwape excuse hiyo kwamba wasije wakakaa kwenye meza. Lazima waje na lazima wapate, tupate value for money. Biashara na serikali na masuala mbali, lakini biashara na TAA ni vitu tofauti. Wasichanganye wakafikiri kwa sababu ni institution ya serikali watatoka na hili jambo. Hapana.
Profesa Nina Tubulema ni mwenyekiti wa bodi ya ushauri ya mamlaka viwanja vya ndege Tanzania TAA, anaweka bayana kilichojadiliwa na watoa huduma na wafanyabiashara katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Dar es Salaam.
Kwa ujumla, maeneo yaliyokubalika ni pamoja na ongezeko la tozo ya pango la ardhi kutoka $5 kwa square mita kwa mwaka mpaka $7.9 kwa square mita moja kwa mwaka. Hili ni ongezeko kubwa. Kila mfanyabiashara atakapochelewesha malipo basi atatozwa 1% ya riba interest juu ya kiwango cha Benki Kuu ya Tanzania.
Hii ni moja ya sehemu ya ndani ya jengo hili la abiria la Terminal 3 ambapo waziri anasema imekamilika kwa asilimia 68.
Kwenye Terminal 2 sasa hivi kuna changamoto, hasa wakati wa saa 9, saa 10 peak hour. Ndege zinakuwa nyingi, lakini mara itakapomalizika jengo hili tunaamini changamoto hiyo itakuwa hazipo na itakuwa ndoto. Serikali tunafanya hivi ili kujenga uchumi wa Tanzania. Kama mnavyojua, airport hii itapomalizika, wageni wengi sasa, ndege kubwa zitakuja na wageni wengi wataingia, watalii, na uchumi wetu utakuwa.
Kwa mujibu wa Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa, anasema kukamilika kwa jengo hili la abiria la Terminal 3 lina uwezo wa kuhudumia abiria milioni 6.5 na jengo la zamani lilikuwa na uwezo wa kuhudumia abiria milioni 2.5. Kwa hiyo kwa jumla yake majengo haya yote yatakuwa na uwezo wa kuhudumia abiria milioni 8 kwa mwaka. Kutoka hapa katika uwanja wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam, Temaluge Kasuga, Azam News.